Hello, habari, karibu sana. Upo na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike. Twende sawa, twende pamoja katika somo la leo. Leo tunaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni ya maji mzuri sana, sabuni ya maji bora sana. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki uweze kupata haya maarifa. Kwanza kabisa lazima tutambue malighafi ambayo unapaswa kuwa nayo ili uweze kutengeneza sabuni ambayo ni mzuri, sabuni bora. Kitu cha kwanza ni sulfonic acid kama hiyo hapo, wengine wanaita LABSA, sawa? Kazi yake kubwa ni kuweza kutakatisha. Kitu kingine lazima tuwe na ongelori au SLES, kazi yake kubwa ni kuweza kuleta povu. Kitu kingine lazima tuwe na soda ash kama hiyo hapo, kazi yake kubwa ni kuweza kuneutralize ile acid pamoja na kuongeza wingi wa sabuni. Kitu kingine lazima tuwe na alkatu, wengine watumiaga CMC, kazi yake kubwa ni kuweza kuleta uzito katika sabuni, sawa? Inaongeza thickness. Kitu kingine lazima tuwe na DMH solution au DMDMH, kazi yake kubwa ni kuweza kutunza sabuni na iweze kukaa kwa muda mrefu bila hata kuharibika. Kitu kingine lazima tuwe na rangi. Rangi yangu nimeyoshia hapo kwenye maji, nitakwambia baadaye lengo lake ni nini. Kazi yake kubwa ni kuweza kuleta mvuto au muonekano mzuri wa sabuni yetu. Yes. Kitu kingine lazima tuwe na maji. Maji ndio kitu ambacho kina act kama lubricant au kina poza makali ya madawa yetu na kuweza kuongeza wingi wa sabuni, sawa eh? Yes, kitu kingine lazima tuwe na mixer. Mimi natumia mashine yangu hiyo kama mixer, natumia mashine. Wewe unaweza kuchonga mwiko wako mrefu ukautumia, sio lazima uanze na mashine. Always scratching is ni hatua moja ngumu sana, kwa hiyo lazima kubali kuanza kwa udogo. Kitu kingine lazima tuwe na glycerin, kazi yake kubwa ni kuweza kuleta smoothness katika sabuni yetu ili mtumiaji anavyoitumia sabuni basi ajisikie kuwa huru. Yes, lazima tuwe na perfume pia. Hebu tuanze moja kwa moja hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho. Hatua ya kwanza lazima kwanza uandae drum lako au ndoo, sawa? Ukishaandaa ndoo lako tayari, kitu ambacho kinafuata ni kuweka maji kidogo. Utaweza kuweka maji kama nusu lita hivi. Ukishaweka maji kama nusu lita, baadaye utakachokifanya utaweka alkatu mule ndani, sawa? Ukishaweka alkatu itabidi uikoroge. Hapa unaweza kuweka alkatu kama unatumia alkatu au CMC, sawa? Kwa hiyo CMC na alkatu bora zaidi kulingana na mwalimu Namtike ni bora alkatu kwa sababu alkatu inayeyuka moja kwa moja kwenye maji, ni haraka sana kuyeyuka. Lakini CMC sio rahisi sana kuyeyuka, inachukua muda mrefu. Kwa hiyo kama unakoroga kwa miti, kwa maana kama unakoroga kwa mwiko itakuwa vigumu, that's why unaweza kupata sabuni ambayo ina mabuja mabuja. Kwa hiyo epuka sana kuchukua CMC, jitahidi sana upate alkatu. Ukikosa alkatu sawa, itakuwa huna namna. Ukishaweka alkatu itabidi uikoroge, then ikishaichanganyika vizuri na kuja kuongeza kitu kingine ambacho ni LABSA au unaweza kusema ni sulfonic acid, pamoja nitakuja kuongeza na silesi. Huwa natenganisha, ukiangalia video zangu zingine huwa natenganisha nikiweka labda sulfonic acid na koroga, baadaye ikishachanganyika vizuri na kuja kuweka silesi. Lakini all in all, na ninachopaswa kufanya ni kuhakikisha naweka katika hatua hii na inakorogeka kwa uzuri kabisa. Ukishakoroga vizuri, kwa maana ukishaweka vile vitu vyote, hakikisha unakoroga kwa uzuri kabisa ili hizi kemikali zichanganyike vizuri, zisiwe zimerudi nyuma katika uchanganyaji, kwa sababu kama zitarudi nyuma katika uchanganyaji, utakachokifanya kwa maana kwa baadaye hapo itakuwa umetengeneza sabuni ambayo haijachanganyika vizuri, sawa? Ukihakikisha kama umekoroga vizuri kabisa, utakachokifanya utaongeza soda ash na utaendelea kukoroga kama kawaida, lakini zingatia, unafanya kila hatua kwa vipimo na unafanya kila hatua kwa ufasaha, kwa maana unakoroga kweli kweli, usikoroge kwa utani utani. Hakikisha unakoroga vitu ambavyo umechanganya basi vinachanganyika kwa ufasaha kabisa, ili uweze kutengeneza kitu ambacho ni bora. Ya, kwa sababu msingi kitu muhimu ni kutengeneza kitu ambacho ni bora ili hata wateja wako waweze kukipenda. Isiwe kila siku unawatafuta wewe, hakikisha siku nyingine wanakutafuta. Ukiona bidhaa kila siku labda umesambaza kwa mara mbili mara tatu, halafu hakutafuti, jistukie, inabidi urekebishe sehemu, kuna mahali hapako sawa. Kwa hiyo ukiona labda umeshasambaza bidhaa yako mara moja mara mbili, inabidi wateja ambao ulishawapelekea mzigo basi wa tunasema returning of customers inabidi iwe mzuri, sawa eh? Yes, baada ya kuweka soda ash na koroga kwa uzuri kabisa, nikiona kuna kaugumu fulani unaongeza maji kidogo, kwa sababu kulikuwa na maji ya ile chumvi yangu ambayo ninapaswa kuweka huko niliyeyusha nayo, sawa. Kwa nachukua yale maji ya chumvi naongeza kidogo, then na act kama lubricant hivi. Kwa hiyo inalainisha. Baada ya hapo nikikoroga kila kitu kinakuja kwenda kinaenda kuwa sawa.
Yes, baadaye nikaongeza maji kidogo hapo ili kuweza kukoroga, kwa sababu kila hatua ambayo naifanya labda nilifanya mara ya kwanza kwa maji kidogo, kwa hiyo nakula yale maji ambayo nimetarget kutengenezea sabuni yanaisha kidogo kidogo, sio kwa mkupuo, sawa? Kwa hiyo naweka hapa lita 3, lita ngapi, lita ngapi? Ya, hapo nimekuja kuweka glycerin na sasa hivi naweka hiyo perfume na nitaongeza na DMH solution au DM DMH, wengine wanaita DM DMD. Sawa? Kwa hiyo ukishaweka hivyo hapo, naendelea kukoroga kama ilivyo kawaida ili kuweza kufanya vitu ambavyo nimeweka viweze kuchanganyika kwa ufasaha na viweze kufanya kazi ambayo ni bora, kazi ambayo imetarajiwa, sawa eh? Pia nakuja kuongeza rangi. Rangi yangu nilishaizimua kama mara ya kwanza nilivyokuambia, kwa maana nilifanya iwe ya maji maji, sawa eh? Lengo la kuiyeyusha rangi au kuiyeyusha ni kwamba labda leo nimetengeneza lita 200 alafu nimetumia labda mililita 50 za rangi, sawa eh? Hata kwa baadaye nikihitaji labda sabuni ambayo lita 200 nimeuza imebaki labda lita 20, nahitaji kuzimua sasa, natengeneza tena formula ile ile labda lita 200 na kiasi cha rangi nitaweka kile kile mililita labda 20 ambazo niliweka mara ya kwanza, nitaweka hizo hizo, lengo kusiwe na utofauti wa muonekano wa sabuni ya kwanza na sabuni ya mpya, kwa maana batch 1 and batch 2 lazima zionekane katika muonekano ambao unafanana, kwa maana ile rangi kama ni ya blue basi ile blue ionekane level ile ile, na kama ni kijani basi ile ionekane vile vile, sawa eh? Yes, iko hivyo. Hapo sabuni yangu inaelekea kuwa tayari, nilishaongeza chumvi. Kameramani alisinzia hapo kwa maana alisahau wakati hajachukua wakati naweka ile chumvi, lakini nilishaweka na rangi yangu tayari imeshakoza, ni ya kijani hivi hapo, lakini hapo bado haijaiva. Kwa maana kuiva kwa sabuni ni kuifanya ikae, kwa maana unakuta inakaa ile povu linapotea. Hapo ndipo inakuja kama povu likishapotea povu kabisa, basi kama ni ya kijani basi unakuta imekuwa tu kijani imetuama hivi. Ni kama blue basi inaonekana kama blue ya kama majabali fulani hivi, hakuna povu povu. Huko ndiko kuiva kwa sabuni. Kwa hiyo ukishatengeneza lazima uweze kuiacha. Hapo sabuni yangu imeshakamilika kama unavyoiona hapo, nitaiacha iweze kupoa na kuiva. Kwa hiyo utaona jinsi gani sabuni inavyopoa na kuiva inavyokuwa. Then nitaanza kufungasha. Kama utakuwa unahitaji mtu wa designing, kwa maana labda unahitaji logo, unahitaji sticker, unahitaji labda kudesigniwa kitu chochote kile ambacho ni electronic, kama kuandaa mabango, tunaye mtu ambaye sisi tunamtumia, anaitwa, jina lake ni Mtukula, lakini jina lake la kazi ni Ruya Creation. Kwa hiyo ukienda YouTube ukiandika Ruya Creation utampata, ukienda labda Instagram ukiandika Ruya Creation, ukienda Facebook Ruya Creation utamkuta. Ndiye ambaye amenisaidia kazi yangu hapo ya sticker na mambo yanaenda vizuri sana. Huwa anafanya kazi zangu nyingi sana kwa maana kuhusiana na hizi kazi zangu, labda kuandaa lebo, kuandalia logo, mabango, yeye ndio huwa anaandaa. Kwa kama unahitaji unaweza kuandika Ruya Creation, utampata Instagram, Facebook, YouTube, utampata kwa jina la Ruya Creation. Yes. Kama unahitaji kujiunga na madarasa yetu unaweza kujiunga leo, kwa sababu utalipia kiasi cha ada ili uweze kuweza kujiunga na madarasa yetu kule WhatsApp, uweze kupata vipimo na mwongozo wote, kwa sababu yes, utalipia ada kiasi sawa, kwa sababu elimu ni gharama, lakini ujinga ni gharama zaidi. Kwa hiyo kwa yule ambaye atakuwa tayari na kujiunga na madarasa yetu, tunayo madarasa mengi sana kule WhatsApp na Telegram. Tuna darasa la vijora vya batiki, tuna darasa la sabuni za miche, tuna darasa la sabuni za tiba, labda mkaratusi, mwani, mwarobaini, habbat soda, kuna sabuni za karoti, za papai, za nyanya. Karibu sana darasani uweze kujifunza. Pia kuna darasa la ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande. Karibu sana darasani uweze kujifunza. Walio wengi wamejiunga na madarasa yetu kupitia WhatsApp, wanaweza kutengeneza. Kwa hiyo hata wewe kama unahitaji labda kujiua jinsi gani kuweza kutengeneza sabuni ya maji bora kwa vipimo sahihi, unaweza kuja kule WhatsApp. Usianze kunitumia message naomba vipimo vya kitu fulani, mimi sitaweza kukupa hadi pale utakapolipia ada. Huo ndio uhalisia, kwa sababu elimu ni gharama, lakini ujinga ni gharama zaidi. Hebu tuangalie jinsi gani kuweza kuweka lebo zangu mzuri sana hizo hapo ambazo amenidesignia Ruya Creation. Hizo hapo ndizo ambazo nidesignia, nikawa naweka hapo, mambo yakawa yanaenda kuwa vizuri kabisa hapo. Yes, ukitengeneza kitu bora wateja utawapata wengi sana, wengi sana, hutachoka kufanya kazi kwa sababu wateja unakuwa unawapata. Lakini ukitengeneza kitu cha ovyo wateja watakukimbia. Jiunge sasa, unaweza kuchukua namba yetu ambayo inatembea hapo ukaweza kututafuta kule WhatsApp. Usitume message ya kawaida, unaweza kunipigia simu au kunitafuta moja kwa moja WhatsApp. Hivyo usisahau kusubscribe, be positive, ujasiriamali unalipa. Bye.